Kesi dhidi ya mwanamume anayetuhumiwa kumuua kwa kumchoma kisu mwanamke hadharani baada ya kukataa posa yake ilianza kusikilizwa Jumapili. Video ilisambaa wiki jana ikionyesha mwathiriwa, mwanafunzi Nayera Ashraf, akidungwa kisu na kijana nje ya chuo kikuu. Mauaji hayo yamezusha hasira kubwa nchini Misri na kwingineko, hususan baada ya mauaji hayo kufuatiwa siku chache baadaye na tukio sawa na hilo ambapo mwanafunzi kutoka Jordan, Iman Irshaid, kuuawa kwa kupigwa risasi chuoni.
طبقا لأقواله اليوم وإن كان عدل في بعضها.
Kwa mujibu wa mshtakiwa Mohammed Ali, maelezo ya leo, hata kama alifanyia marekebisho baadhi yake, yanaashiria kuwepo kwa nia mahususi ya kuua, nia ya jumla ya kuua wakati akimshambulia mwathiriwa, na dhamira mahususi ni wakati lengo la shambulio ni kumuua mwathiriwa.
أن يكون قاصدا من ذلك الاعتداء الإجهاز على المجني عليها وقتلها.
Watumiaji wa mitandao ya kijamii mara moja walilinganisha kati ya mauaji hayo mawili, wakilaani visa vya mauaji ya wanawake katika mataifa ya Kiarabu. Katika mahakama ya jinai ya Mansura mjini Cairo, Mohammed Adel alishtakiwa kwa mauaji ya kukusudia baada ya kukiri kumuua mwathiriwa kwa kukusudia.
حضراتكم واعترف
Mshtakiwa alikiri wazi na kikamilifu bila shuruti yoyote. Kwa hivyo maoni ya umma hayatakuwa na umuhimu, hayataathiri kesi. Cha muhimu ni kile ambacho mshtakiwa anasema.
Kulingana na babake na mashahidi, mwathiriwa alikuwa ameripoti mtuhumiwa huyo kwa mamlaka akihofia kwamba angemshambulia. Adhabu kali zaidi kwa mauaji nchini Misri ni kifo. Kulingana na uchunguzi wa Umoja wa Mataifa uliofanyika mwaka 2015, takriban wanawake milioni 8 wa Misri walikuwa wahanga wa unyanyasaji unaofanywa na wapenzi wao au jamaa zao au na watu wasiowajua katika maeneo ya umma. Maureen Medza, Mwanzo TV.
عندما سنحت له الفرصة أنه يقوم به.